Tisa wanahofiwa kufariki katika eneo la Narok baada ya gari ambalo walimokua wakisafiria kusombwa na mafuriko eneo la Ololunga, Narok ya Kusini, huku watu 7 zaidi wakiwa hawajulikani waliko. Wakati huo huo, maafisa wa idara ya hali ya anga wameonya kuhusu kuwepo kwa mafuriko zaidi, hususan katika maeneo mengi humu nchini.
Wakati kama huu ambapo mvua nyingi inashuhudiwa katika pembe tofauti za nchi, Wakenya wengi huwa hawajajitayarisha kuulaki msimu wa mvua na dhoruba kali. Huko Narok watu 9 wanahofiwa kufariki baada ya gari walimokuwa wakisafiria kusombwa na mafuriko eneo la Ololunga, Narok ya Kusini. Gari hilo aina ya Toyota G Touring lilisombwa na mafuriko katika kivukio cha Oloporols katika mto Ndorobo. Juhudi za kuiokoa miili hiyo zinaendelea kwa sasa, huku tukiarifiwa miili kadhaa imepatikana. Mbunge wa eneo hilo Kolei Lemei alitaja miundo misingi mibovu ya mitaro kama chanzo cha mafuriko yanayoletwa na mvua kuu. Na sasa ilani imetolewa kwa wakazi wa maeneo ya Mlima Kenya kujitayarisha kwa maporomoko ya ardhi almaarufu mudslides na mafuriko. Kunako milima basi kuna wingi wa mvua, na mwenye kutoa ilani hii si mwingine bali ni mkurugenzi wa kaunti katika idara ya anga eneo la Kati. Mtaalamu wa masuala ya mabadiliko ya anga katika idara ya hali ya anga nchini Ngwata Francis amewatahadharisha Wakenya wanaoishi katika nyanda za juu kuyahama maeneo hayo kutokana na hofu ya maporomoko. Anasema mvua nyingi itashuhudiwa kwa muda wa miezi 3 ijayo.
In Mukurweini and Murang'a, where it is a little bit slopey, people should be aware because you are likely to get a mudslide.
Ngwata anatoa tahadhari kwa Wakenya kuwa waangalifu zaidi.
We are likely to see areas such as Baringo, areas like Budalangi. Already that's what, reports are coming from that area. And even Ukambani, whereby, you may find, okay, is an area that do not get a lot of rain.
Na japo tahadhari imetolewa kuhusiana na mafuriko na maporomoko ya ardhi, wakulima kutoka pande hii ya nchi wamehimizwa kutayarisha mashamba yao haswa msimu huu wa mvua. Carol Nderi, KTN, katika eneo la Mto Chania, kaunti ya Nyeri.
Nam, asante sana Carol Nderi. Mtazamaji, huku mvua kubwa basi ikiendelea kunyesha na kusababisha maafa kote nchini, takwimu kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu zinaonyesha kuwa maeneo mengi ya humu nchini yameathirika pakubwa. Katika mkoa wa Magharibi mwa Kenya, zaidi ya makazi 330 yameharibika, ilhali familia 1650 zimeathirika. Na si hayo tu, mifugo kadhaa pia imepotea, huku masomo yakitatizika pamoja na miundo misingi kuharibiwa. Hali ni sawia na hiyo ambayo imejitokeza katika kaunti ya Narok ambapo mvua kubwa inayoendelea kunyesha pia imesababisha kusombwa kwa magari pamoja na kuwepo na ripoti za vifo. Nalo shirika la Msalaba Mwekundu limetangaza kupatikana kwa miili katika mto wa Migori pamoja na kusema misaada imeanza kutolewa kwa waathiriwa wa mafuriko. Na sio nyanda za juu pekee, mtazamaji, ambazo zimeathirika, kwani katika eneo la pwani pia yameathirika pakubwa na makao kuharibiwa, hasa katika eneo la mji wa Voi na Mtito wa Ndei. Maeneo mengine ambayo yaliyoathirika ni pamoja na Taita, mashariki mwa Kenya, sehemu ya kati, huku tahadhari pia za kuhamia nyanda za chini kwa hofu ya maporomoko zikiendelea kutolewa. Mtazamaji.